Wakati kiwango iko hapa.
Mashabiki wengi kule walikuwa wanashangilia sana watoto wa Yanga B baada ya kuingia, manake na wengine wakasikika kusema kwamba bora wangechezeshwa hawa, manake kama wale wengine labda masinia walituzingua.
Ni bora nataka kusema kwamba walivyosema kwamba ni bora kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa kuliko wale wa mwanzo. Ndio pale nilipoongea kwamba kila mtu anacheza kwa kiwango ambacho anacho.
Ndio, kwa hiyo wewe haikuumizi kwa jinsi ya matokeo na timu kubwa kama Yanga?
Haijaniumiza kwa sababu haisaidii chochote. Kwa sababu wachezaji wetu wako likizo. Hivyo kawaida yani.
Lakini si mlisema mnataka ubingwa kwenye Kagame, haikuumizi.
Hakuna mtu ambaye anaenda kushiriki kitu aseme hataki. Kila mtu anaposhiriki anataka. Kwa hiyo unapofeli unajipanga kwa mara nyingine tena.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao labda wanalalamika, labda wanaona kama timu yao imefanya vibaya?
Mimi ninachotaka kuambia tu watulie, msimu unaoanza na nafikiri tutafanya vizuri. Sidhani kama kupanic itasaidia chochote, kutukana wachezaji itasaidia chochote, kwa sababu ndo imeshatokea, utafanya nini? Kutukana isaidini sana sana, utashusha tu brand ya timu, utashusha tu wachezaji wako, utatoa thamani na kwa sio vizuri.
Usajili wako msimu huu utakuwa dafu kwa kina Makambo, Fiston Mayele.
Kabisa, na ubingwa lazima. Kabisa, yani ubingwa mwakani lazima. Simba labda nafasi ya 4 ya 5.
Kwa nini unasema lazima mtaanza kulia tena marefa?
Sio kwa usajili huu wa Yusufu Muiru afu kumuuza Fiston kwa heri.
Jamaa naomba niseme hivi, hatulii na marefa. Asante. Sisi hatufikiri kulia na marefa, tunafikiria kuwachezea Bundesliga.
Bundesliga.
Kwa sababu mchezo ule ambao wa performance ambayo ya Yanga, mfano mdogo, angalia Yanga hii ambayo iliyopangwa leo, ambayo yenyewe mnajua na madhaifu, wachezaji wengine wameshakata tamaa, lakini sio kitu cha kutisha sana, hivyo vitu vipo katika performance. Kwa hiyo niseme Yanga kama Yanga kwa kipindi hiki ambacho kinachoelekea msimu huo unaoanza, Yanga sio ile tena. Yanga itafanya mambo makubwa sana.
Utofauti wake utakuwa ni nini na msimu uliopita ukilinganisha?
Utofauti wake kwanza, ujio wa Makambo. Yanga tulimuimba sana Makambo, tunamtaka Makambo, tunamtaka Makambo. Huyu hapa ameshaingia, ametuletea Mayele, kuna kina Juma Shabani hao wengi tu ambao tutafurahi sana. Na vile vile na Yanga unajua tena Mukoko Tonombe akipata mafundi Tuisila tena utamwambia nini? Acha bwana.
Wanasema takwimu za Makambo Uloya hazirizishi sana. Huoni kama atakuja kufeli manake mtashiriki michuano ya klabu bingwa?
Hapana, hawezi kufeli. Sio sana kufeli shule. Ukifeli shule hawezi kufeli maisha. Kwa hiyo Makambo kukosa kule kufanya vizuri haimpelekei kushindwa kufanya vizuri Tanzania, kwa sababu ile rekodi peke yake inambeba, inamkumbusha mazuri aliyoyafanya, inamkumbusha magoli alikuwa akiyafunga, inamkumbusha jinsi gani alikuwa anaipatia ushindi timu ya Yanga. Kwa hiyo mimi niwaambie, kwa ujio tu wa Makambo, wachezaji wote watakaa kea.
Mbona ujua wajibu utaji hapo? Manake ndio mpiga assist kwa Makambo.
Umemtaja Ajibu, asante. Ajibu huyu bwana ni mtu muhimu pia katika timu yetu, lakini pia wache watakomtazama kwamba anapaswa kuwepo katika timu yetu awepo. Watakosema asiwepo asiwepo, kwa sababu aliochanganya kidogo wengi.
Wewe binafsi.
Mimi nasema kwa wachezaji wetu wa TZ hao, kwa sababu wengi busara hawana, tuwe wepesi kwa samehe tu.
Shukrani.
Mchezo umemalizika na mmeweza kupoteza. Kwanza umeonaje mchezo kiujumla?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama salimini, hakuna matatizo yoyote, tumefungwa, ndio mchezo, tumekubali. Sisi ujue tunajua mpira uko na matokeo matatu, na kufungwa, kushinda na kudraw. Leo hii tumedraw mechi mbili mfululizo, leo tumekuja tumefungwa, tumekubali matokeo. Hiki ndio tulichokiweza kwa sasa. Kwa hiyo tunakubaliana nacho, tunajipanga kwa mashindano yanayofuatia.
Wakati kwa mara ya kwanza mkiingiza timu yenu katika michuano hii mlikuwa mnawabeza watani wenzenu wa jadi kuwa wamekimbia, na nyie sasa mmetolewa. Una lipi la kusema?
Huu ndio tofauti wetu sisi na wao, kwa sababu sisi tu wao wamekimbia kabisa, lakini sisi tumeshiriki mashindano na tumeshindana.
Bwana Makame, dakika 90 zimemalizika, Young Africans mmetolewa kwa goli 3-1. Kwanza kabisa mashindano haya yana faida kwenu?
Mashindano ni mazuri mazuri sana na pia yana faida, lakini yamekuja kipindi ambacho yani sio kipindi sahihi sana, lakini ni mashindano mazuri kwa sababu yana timu nyingi za kimataifa tofauti na taifa letu.
Tumeona wachezaji wengi sana wakiwa ni wale ambao hawapati sana nafasi kwenye kikosi cha kwanza pamoja na wachezaji wa timu B. Performance ya wale ambao hawapati nafasi ambao wamekuwepo kwenye misimu mingi sana, umeionaje kama shabiki?
Nimeona performance nzuri sana sana sana. Kilichonivutia zaidi kwenye michuano hii ni vijana wale wa Yanga B wale wameweza kucheza mpira mzuri kweli kweli, wameonyesha kama kuna kitu na kuna kila sababu ya kuwajali vijana kama wale, kwa sababu wanakuja kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kusogea na mpira wao wanaocheza wanaelewana vizuri, unazidi kuonekana. Kama leo ukiangalia game tulikuwa tumezidiwa kabisa na Uganda, kuanzia Express ya Uganda, kuanzia katikati kwenda mbele walikuwa wametuzidi kabisa, umeona.
Lakini kocha alivyofanya mabadiliko kuingiza wale wachezaji wa under 20 wameweza kuelewana zaidi. Umeona mpira umechezeka na tukaweza kupata na goli moja tukapata kwa ajili ya wale vijana. Wanacheza mpira mzuri.
Tumeona maingizo mapya Dickson Ambundo, Jimmy Julio Ukonde ndani ya kikosi cha Young Africans. Performance zao, majaribio yao, wewe umeonaje?
Wote ni wachezaji wazuri sana. Nikimwangalia kama Ukonde ni mchezaji mzuri, nikimwangalia kama Ambundo ni bonge la mchezaji kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania na mpira wake anacheza kama wa kimataifa. Lakini Jimmy Julio ni mchezaji ambaye anacheza vizuri mpira, lakini bado kuna vitu ambavyo mimi naona kama amefeli fulani, kuna vitu ambavyo hajatuonyesha kama mchezaji wa kimataifa. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema wote wako vizuri, wanacheza mpira, lakini kuna vitu vichache tu ambavyo Jimmy Konde Boy hajatuonyesha. Umeona? Kwa hiyo ila ni mchezaji mzuri.
Kurudi kwa Makambo, Fiston Mayele pia kuingia Shabani Juma, Young Africans ya msimu ujao itakuwa Young Africans ya aina gani kwa upande wako?
Yanga ya msimu ujao itakuwa Yanga ya moto sana, ya moto sana. Nikisema ya moto namaanisha kwamba hapa 4 4 5 4 4 5 zitakuwa nyingi sana, kwa sababu ni Yanga ambayo haina masiala. Kwanza ukisoma tu nje huko inakuonesha picha kwamba itakuwa ni Yanga ya namna gani, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa kama Mayele, pia unapokuwa na mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Heritier Ebeneza Makambo, sio swala dogo, ni swala kubwa kweli kweli kwenye timu. Kuna Yacouba Songne, umeona? Kwa hiyo Yanga itakuwa ni kubwa, na nafikiri viongozi wamesajili Yanga kubwa ili tuende kwenye michuano ya kimataifa tukaonyeshane uwezo na ligi tuchukue. Kwa hiyo sisi tulivyosajili timu nzuri, wenzetu kule wanagombana. Kwa hiyo ni picha nzuri ya kwamba tunakwenda kuchukua kila kitu katika taifa hili msimu ujao kwa Yanga hii.
Ina maana unataka kutuambia kwamba inawezekana msimu ujao ndio ikawa mwisho kwa timu ya Simba kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo?
Ulikuwa msimu huu hapa, msimu ndio ulikuwa wa mwisho. Msimu unaokuja Simba hawezi akachukua kwa sababu atatoa wachezaji wazuri, analeta wachezaji wa kawaida. Ukiangalia hata igizo jipya la Simba, Peter Banda, yule ni bisho, ni bisho kabisa. Yule sio mchezaji wa kazi, yule ni mchezaji ambaye ana relax sana, hataki kuchafuka bukta. Kwa sababu mimi namfahamu, naongea hivyo Peter Banda. Peter Banda ni bisho. Kwa hiyo Simba wametoa mtu na wanaleta bisho. Watu wanamuita Wizkid. Kwa hiyo tunasema akaribie kwenye ligi ya Tanzania, ataona namna gani yeye mwenyewe ataomba kusitisha mkataba arudi kwao Malawi, kwa sababu hapa sio swala dogo. Hii ligi ni ngumu na ni ligi ya kibabe, na ndio maana sisi tunaleta wachezaji wa kibabe kama kina Heritier Ebeneza Makambo, Fiston Mayele. Tunataka jambo, tuna jambo letu.
Bwana, Yanga Day ndio inakuja baada ya hapa. Mashabiki wa Yanga mnamzuka gani?
Tunamzuka kweli kweli, kwanza tunaisubiri kwa sababu sisi tunaamini ndo tuna timu bora, tumesajili wachezaji wengi wazuri msimu huu kuliko timu yoyote. Kwa hiyo ni lazima tuwe na morali. Zitakuja jezi mpya tutanunua kweli kweli. Tena wana Yanga tujipange sasa hivi, tutafute pesa za jezi tuweze kununua wote jezi original, kwa sababu Yanga hii ya msimu huu ukikosa jezi utajilaumu mwenyewe, kwa sababu ni Yanga ya amani, Yanga ya furaha, Yanga ya upendo. Tutapendana sana, tutafurahiana sana, kwa sababu kila siku tutakuwa tunashinda, na kufungwa itokee tu bahati mbaya, kwa sababu hakuna timu isiyofungwa duniani.